Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Esma ku no, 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 baada ya PETI PETMAN kuonekana kamjibu Esma pamoja na Uchebe wake, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya watu hawa kuonekana wanatupiana madongo sasa.
Man. Yep. Yep. Hapa na pale.
Tunafahamu Watanzania waga si watu wa kupotezea mambo, lazima na wenyewe watakuja na yao.
Okay. Mm, sure.
Tumetoka kuwaletea hii story kwamba bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Uchebe pia kaingia kwenye mtupiano wa maneno uliokuwepo kati ya Peti pamoja na Esma.
Okay.
Sasa Uchebe kaingilia pale kati na juzi bwana Peti alikuwa na sherehe yake ya 40 ya mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya umeme ulikata.
Sure. Mm. Mm.
Kwa sasa Uchebe akaja akaposti video ambayo inamuonyesha akiwa yeye pamoja na Esma wanachukuana picha, alafu akapiga dongo pale kwamba huku kwetu umeme upo, huko kwenu vipi?
Vipi? Mm.
Peti baada ya kuona hivyo kwamba Uchebe kampiga dongo, naye Peti amekuja kujibu kwamba raha ya mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera na kukunja vitenge.
Mm.
Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kutokana na maelezo ya Peti, Uchebe waga anatumwatumwa, bwana kunja hicho kitenge, anatumwatumwa na Esma kwa sababu hana pesa.
Kwa sababu hana pesa ya kumpa.
Kwa hiyo
Kwa sababu ukiwa na pesa ya kumpa mwanamke anakuwa kazi zingine anafanya yeye. Kwa sababu huna kitu cha kunipa, inabidi sasa tufanye kazi hapa dukani. Weka ya marobota, pandisha huko juu, shusha hilo chini, naomba mpige picha, fanya yani zile kazi ndogo ndogo anakuwa anafanyishwa mwamba.
chukua kamera unipige. Komenti za watu sasa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Diamond aliongea maneno mabaya sana kuhusiana na Peti. Je, Esma kuna sehemu uliona kaongea vibaya kuhusiana na Peti? Hakuwahi kumwongelea vibaya, na hata sasa anasema kwamba na mpaka sasa Esma bado hajawahi kumwongelea vibaya mpenzi wake. Lakini binafsi mwanaume mwenye mambo mengi ya kike na majungu siwezi kuwa naye. So Peti anavyoonekana na mambo mengi sana na majungu.
Mm. Kwa maana yake anakuwa bado haja move on huyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, Peti umempiga mtu na kitu kizito kichwani. Wow, Peti umempiga mtu umempiga mtu na kitu kizito kichwani.
Anapewa pongezi. Mm.
Huyu hapa anasema kwamba Peti, naonekana we bado unamtaka Esma wewe.
Ndio maana kumuongelea kila siku huachi. Inaonekana huja move on.
Huyu hapa anasema kwamba lakini si wameanza wao, kwa hiyo mlitaka akae kimya. Anasema kisa akijibu ataonekana anampenda, ila wao wakimpiga majungu hawampendi. Pumbavu Peti, peleka moto.
Apelekee moto. Kweli kwa sababu pia useme tu Esma ndo asiwe na, anakuwa anazungukia kwa Uchebe, lakini angekuwa anaandika naye kwenye page yake watu wangekuwa wanamshambulia the same kwamba na wewe huja move on bado unampenda Peti.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa inavyoonekana Peti bado anampenda sana Esma na wala hampendi huyo dada, kwa sababu kwamba bado roho inamuuma kumwacha Esma, kwa sababu kwamba wao ndo wanamtaka, kwa nini wamuibe MC?
Ufanyeje?
Wamemuibe eti MC?
MC wa shughuli.
Sijui. Kwa sababu kwamba hapana jamani, walikuwa kwamba ilikuwa wasijadiliane tu, kwamba hapana, ilikuwa wasijadiliane tu hivi anavyotoa vijembe. Unajua haswa kama moyo upo kwa Esma, macho yako kwa mama, kwamba hapana jamani, ilikuwa ni wajadiliane tu, kwa sababu anavyotoa vijembe watu wanajua kwamba moyo wako upo kwa Esma, lakini macho yapo kwa mama Kian.
Kwa mama Kian. Mm.
Kwa sasa kwamba mimi nimeingia kwenye peji ya Uchebe jamani, nikakuta ameposti video ya Esma alafu akaandika jungu fulani hivi bila kumtaja mtu, ila mwenye akili utaelewa kwamba hiyo kitu inaenda kwa Peti. Ndio maana sasa nikaja na kwa Peti nikakuta Peti kajibu, kumbe haikutakiwa kumjibu Uchebe kisa ataonekana anamtaka Esma. Pumbavu nyie.
Keni kwa kutulia. Hatari sana. Watu wanazungukia mastaa. Anaanza kwa Esma, anatoka kwa Esma anaenda kwa nani?
Huyu hapa anasema kwamba inaonesha unampenda bado Esma.
Anakuta ujumbe.
Huyu mwingine anasema kwamba ni kweli Uchebe alivyoanza, mbona hawajaenda kusema wamemisi Peti. Huyu mwingine anasema kwamba Uchebe njoo huku jamani, kwa sababu kwamba sasa ni zamu yako wewe, sio? Kwa sababu kwamba acha Uswahili Peti.
Sasa kwamba si unamuozesha dada yako kwa mtu ambaye kwamba sio unamuozesha. Okay, huyu amekopi, amenukuu maneno Kwamba sio unamuozesha dada yako kwa mtu ambaye hana pesa.
Maneno ya Mondi.
Huu msemo uko wapi jamani? Sasa hivi anasema kaini kwa kutulia. Huyu hapa mwingine sasa kwamba hili dongo halina password jamani, lila moja kwa moja.
Linaeleweka, sio kodi hiyo ya kusema kwamba tunadi tuifungue. Yaani hiyo inaeleweka moja kwa moja kwa nani.
Sasa kwamba Esma inaonekana ni mtamu sana mpaka brother Petit kagoma kumove on.
Amesha move on, ndio maana anasema na mwanamke mwingine. Unajua kama angekuwa kama anavyodai watu kwamba alikuwa anatoka naye kimahusiano kipindi kwa Msizwa, na baada ya kutoka kwa Msizwa na Petit akajikataa. Kwa hiyo kama angekuwa na nia ya kuwa na Esma angekaa naye. Lakini pia anaelewa na ana akili, anajaji vitu, akasema kwamba hapana, if ameshaniambia kineki bora mimi ni move.
Mwingine sasa kwamba jamani, kumbukwe na yeye alitukanwa sana kwa mafumbo, sasa ni zamu yake. Mbona povu linawatoka hivyo familia ya Diamond? Tena ikiwezekana azidishe, maana ile familia inadharau sana.
Ina majigambo.
Sasa
Lakini Petit anakubali kwa Mama Dangote.
sana.
Mama Dangote anamheshimu sana na anamkubali sana na anampenda.
Sasa kama Mama Dangote anamheshimu, kwa nini Mama Dangote asimwambie Esma ampe mtoto?
Yale pia waga ni maamuzi ya mzazi ya Esma mwenyewe. Unaweza kumwambia mama kama mama niache. Kwa mama tutakosana. Kwa hili na ile leo nifanyie kile mimi siwezi kumpa mtoto. Kama vipi wewe mwambie hivyo. Mama waga ni watu ambao wanaelewa, wanaheshimu watoto wao. Mama aweza akamchukua mtoto akamshika mkono ndio twende. Wakajua kwamba naweza kafanya hivi nikamkwaza mwanangu. Kwa baba tu akaushie, nyie ndo mnajuana, nyie ndo mlizaa. Kwa hiyo nyie kama ugomvi wenu kule yaishie huko huko, mimi sijui. Kwa hiyo mimi naamini Mama Dangote hana ile mamlaka kusema kwamba namchukua sasa nampeleka, ni hakumzaa yeye yule. Hajui pia wanaongeaga manini na Esma na Petit mpaka kufikia hatua wakaanza kunyimana watoto. Kwa hiyo hawezi akaingilia kwa kiasi hicho.
Mwingia saa kwamba wewe imepenya hiyo, kwa saa kwamba haswa wanaume, kwamba haswa mwanaume awe anatizamika, sio kakomaa kama jiwe la mkoroni.
Haswa mwanaume ana sura kidogo ambayo kwa hiyo Uchebe sura yake itazamiki.
Inatazamika eti kakomaa kama jiwe la mkoroni.
La watu wana mambo. La mkono inakuwaje hilo jiwe? Jiwe gani la mkono ni hilo?
Jamani. Huyu hapa mwingia saa kwamba halo, kwa saa kwamba chukua hiyo. Nasema kwamba sio sijui maana gani. Kwa saa kwamba mtafuteni jamani Uchebe mumulete hapa. Kwa saa kwamba tumemjibu huku, mambo yanaendelea.
Ni vita juu ya vita.
Kwa saa kwamba asante studio. Haya mambo kwamba haya ndo mambo ninayoyapenda. Uchebe ana hali gani jamani, waambia wenzangu. Hey.
Uchebe yuko fresh, yupo kamigado na anaendelea na mishe zake mitikasi kama kawaida na hawazi chochote.
Du,